Alam takraa qaula Allahi tabaraka wa taala, kwani hukusoma wewe tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu kwake yeye peke yake ndio kwenye ilmu ya saa ya kiyama, hakuna ajuaye. Moja hilo. La pili, wa yunazzilu lghaitha, na yeye ni mwenye kuteremsha mvua, hakuna ajuaye habari ya mvua. Watabiri wa hali ya hewa, kwa sababu ya hewa wanavyoiona anga lile, basi wanajaribu kutabiri tu, lakini hawana hakika. Kuna baadhi ya siku hutoa matangazo akasema kuna dharba na kuna mvua kubwa ya kuangamiza na watu wasende baharini na hivi na hivi. Kumbe katika siku hizo ndo kirindanda cha jua kikali. La yaalamuhunna illa Allah. Hilo ni katika jambo miongoni mwa matano. Na jengine ni kwamba inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaitha wa ya'lamu ma fil arhami, na Mwenyezi Mungu anakijua kilichomo katika mimba, kitu hicho kwamba kitazaliwa peke yake au na mwenziwe na wenziwe, Mwenyezi Mungu anajua. Wakija na kuja mbalimbali au wamegandana, Mwenyezi Mungu anajua. Kitakachokuja cha kiume au cha kike, Mwenyezi Mungu anajua peke yake. Kitakachokuja kinakuja hapa kitaishi miaka mingapi, Mwenyezi Mungu anajua peke yake jambo hilo, na kitafanya nini na nini, kitafanya mema au mabaya, atakuwa ni mfalme au atakuwa raia, atakuwa ni mja mwema au atakuwa ni mja mabaya, Mwenyezi Mungu anajua peke yake hilo. Wala wasidai walimwengu kwamba wanaona ndani ya tumbo kuna mtoto ni mwanamme au kuna mtoto ni mwanamke au kuna pacha. Hiyo sio Mwenyezi Mungu azungumza. Mwenyezi Mungu ametumia pale ma ismun mausul yufidu lumuma, katumia jina Mwenyezi Mungu la kuunganishia maneno ambalo linafidisha maana nyingi mno, hazina idadi. Hakusema wayalamu man fil arhami, ametumia wayalamu ma fil arhami. Anajua mpaka maji geloni ngapi atakunywa katika uhai wake, anajua. Na chakula gani na gani atakula katika uhai wake, anajua ya kwamba atakula hichi hichi hichi, anajua. Mwingine hajui mambo hayo. Wama tadri nafsun, na hakuna yoyote nafsi ambayo inajua madha taksibu ghada, atafikwa na nini kesho nafsi hiyo. Wama tadri nafsun, na hakuna nafsi yoyote itakayotambua vile vile biayi ardhin tamutu, kwenye sehemu gani ardhi itakufa nafsi hiyo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu alimun khabir, yeye ndio mjuzi mwenye habari ya kila kitu.